Ya bunge ni kama inadidimia, na nimekam kurealize kuwa hii bunge ilikuwa too strong kama our man Raila Amolo Odinga was alive. Hii kitu imerender majority of Kenyans useless, including my brother here. In fact, sahi hana agenda. That's why nikisema bunge power amenyamaza. The man is very bitter because he's clueless, rudderless, has no agenda and something to present. Aya, nikiingia kwa mada, Mr. Speaker.
Ingia kwa mada.
Mambo ya Madam Samia Suluhu.
Ilikuwa Aha.
We know very well that any election in third world countries inakuwaga bungled, mismanaged by the IEBC officials ya wale watu wako huko chini. So hiyo hata siwezi ongelea because ni kama na waste a lot of energy because the result is ishakuwa determined na itaenda venye imeenda. Si mnajua chenye mlitufanyia in 2007 when Kivitu snatch our victory there. So it is just back and forth. Hiyo hata siwezi ongelea. Those ones are pedestrian argument. Haya, two. Madam mmesema ati Gachagua and Uhunye. Gachagua and Uhunye hata wakuje together. My friend, that one does not even deter the government of the day from operation. Gachagua and Uhunye hao ni one. Munajua chenye walitufanyia in 2022. Gachagua and Uhuru Kenyatta were operating. In fact, they were working in cahoots. That's why hatungeweza kushinda William Samoei Ruto. So saa hii we want to beat liberal politics. Ile siasa tunataka kupiga hapa ni ile siasa ile nyeupe kama pamba, si ile siasa ya kusugarcoat things. Bottom line is that sisi kama watu ya ODM, mimi nikiwa chairman pale chini utalii, we believe in our chairperson Madam Gladys Nyasuna Wanga. Tuna believe kwake 100 kwa 100.
ODM.
Sisi tulipangwa, sisi tulishapangwa, na kama hutaki ukufe. Tena we also believe sisi kama watu wa ODM, we also, wewe ukiongea nilinyamaza fala wewe. We also believe serikali Raila Amolo Odinga aliwacha four experts. We also believe Raila Amolo Odinga aliwacha four experts.
Tulia, tulia ni kuprotect nani? Tulia ni kuprotect. Oi, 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 oi. Oi, wewe, wewe, wewe. Wewe. Tulieni wewe. Wewe, wewe, si umeongea? Hebu tulia. Wewe si wa ODM, huu ni ODM. No, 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 huu ni ODM, wewe si ODM. About who? About what?
My friend, Mr.
About no, no, no.
Live, when he was picking a lady to be a chairperson of ODM, so any person, anybody working in cahoot, operating with our enemies is a senior liar. Na sisi hatuwezi kukubaliana na wewe. Ukipenda unaweza kufa as early as yesterday. Point ya tatu ya Otieno Logistic, sisi tuliwachwa kwa broad based till 2027. Now since that we are in broad based till 2027, we are stabilizing the government of His Excellency the President William Samoei Ruto. So from where we sit, we are going to bargain with only one person, William Ruto. Kubargain na wale mavinyangarika kama Uhuru Kenyatta na ule jamaa ya koti kubwa Mbeumo Gachagua, we cannot. So hii mambo yenyu hii mnashinda mkituambia ati mnapiga kelele left, right and center. Those was a nonsense. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, nataka mchukue point ya mwisho. Kushinda serikali ya William Ruto na hawa magaragaria hawawezi, hata wakipenda waende India, sisi bado tuko. Asante sana Mr. Speaker, asante.
Haya, haya.
Na naitwa Onesmus. Naitwa Onesmus kwa majina. Sawa sawa. Naanza kupeana pole zangu kwa watu wa Makongeni.
Hii serikali imepea watu wa Makongeni notice, ikasema hizi nyumba za kubomolewa. Makongeni inaanzia hapa stadium mpaka huko ile barabara inaitwaje? Likoni Road. Hapo ndio Makongeni inaishia. Tunasema hivi, mimi ni mkaji wa Makongeni, ndio tunasema kama serikali imeamua kujenga manyumba, hatukatai zikijengwa, lakini sijengwe in phases. Taka uniulize swali moja, hawa watu wote kuanzia pale na kwa wanafanya mtihani wataenda wapi? Hiyo area yote hiyo ndio ni eka ngapi? So many acres. Kwa hivyo serikali, kitu ya kwanza, kama inajenga Makongeni hatukatai, lakini ijenge na phases. Nasema hivyo. Number 2, nasema hivi, hizi platform zote za serikali, they are platforms based on a dishonest schemes. Kitu ya kwanza nauliza, hii affordable housing inajengwa hapa, kunafanya kazi ngapi hapa wako hapo? How many employees do we have from this place who work in the affordable housing? None. And number two, we would like to substantiate or quantify the direct labor in that project. Because, why? Because kila kitu kwa hii serikali imekuwa ni kizungumkuti. You can even find ghost workers in the affordable housing, half of them. They say they are around 330,000 employees, but you can quantify none. We want to know the direct labor ya affordable housing. Wafanyikazi wote ni wangapi? Wakuwa mama, wakuwa watoto ni wangapi? Ni sawa sawa. Alafu tunataka kujua the overheads za affordable housing ni ngapi? Overheads ni kama mambo ya license, hizo vitu zote hizo. Sawa sawa. Na tukuje kwa material cost pia tujue ni ngapi. And who supplies, who are the suppliers of these materials? Si sawa sawa? Who supplies the metal? Who supplies the steel? Who supplies the ceramics and so on? Tunataka kujua. And was the bid competitive?
Ingia kwa mada sasa, mheshimiwa.
Was the bid competitive? So that tujue hizo zote the TP ni ngapi? TP inamaanisha the total production cost ni ngapi? From there tujue hii basket ya housing levy ni ngapi? What is the cost of the affordable housing levy basket? Na tutuanishe kwa hii hesabu, balance inaendanga wapi? That's the big question now. Tuko sawa sawa? Yeah. Mimi nafika hapo, siongei sana.
2020 the 27 by elections, chagua ODM, hatukuji na broad based government. Chagua ODM kila mahali. Ruto bye. Ruto bye. Alafu ya mwisho, huyu mama anaitwa Wanga. Huyu mama, mtu wowote mwenye ataweka picha yake kwa kalenda ama kwa posta, msichague yeye, kwa sababu sisi we believe in the leadership of Oburu Odinga. Tuna believe kwa leadership ya mtu ako mature mwenye anaweza unite Luo. Na Oburu Odinga amesema kama kuna deputy president, Ruto bye. Ruto bye. Asanteni sana, mimi naitwa Kula Kula, the deputy speaker.